In the name of Jesus Christ. Lord, I say thank you for this service. I say we give you the glory and all the honor. It is in Jesus' name we pray. Let us all say amen.
Amen.
Amen. God is good
All the time.
all the time.
God is good and that is his nature. Wow.
Can somebody say amen?
Amen.
I take this opportunity on behalf of myself and the elders
Chukua fursa hii niaba yangu na viongozi
to welcome you for this glorious service in Jesus' name.
karibisha katika ibada hii ya utukufu kwa jina la Yesu.
I know God has a purpose for you.
Ya Mungu ana kusudi kwa sababu yako.
He is going to meet you at the point of your need.
Anaenda kukutana na wewe kwa hitaji lako ambalo unatarajia.
For where two or three gather in his name,
Wale wawili watatu wanakusanyika kwa jina lake,
he comes there.
anashuka hapo.
I know his spirit is with us today.
Jua roho yake iko nasi siku ya leo.
His angels are with us today.
Malaika wake wako nasi siku ya leo.
It's for the glory of God in Jesus' name.
Na yote ni kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
It's a year of wisdom transfer.
Ni mwaka wa uhamisho wa hekima.
And we are in the season of Pentecost. We are in week 4.
Tuko kwenye juma la 4, msimu wa Kipentekote.
So we are dedicating, we are the season of dedicating our families
Tunatia wakfu familia zetu
so that our families can become great.
ili familia zetu zikawe kuu.
So that our families can become great.
Great. Ili familia zetu zikawe ziko juu, zikawe ambazo ziko juu, zikawe juu.
Great. Great. So we are dedicating our families.
Na tunatia wakfu familia zetu.
Why do we dedicate our families?
Kwa nini tunatia wakfu familia zetu?
Okay, dedication is an act of sanctifying the family.
Tia wakfu ni tendo la kusafisha zile familia zetu ama kuzifanya ziwe safi.
It means you are making a new covenant
Inamaanisha kwamba unafanya maagano mapya na Mungu aliye mbinguni.
with God in heaven. Making a new covenant
Unafanya maagano mapya
with God in heaven.
na Mungu aliye mbinguni.
Bible says, time is coming
Biblia inasema kwamba wakati unakuja,
and time is now
na wakati huo ndio sasa,
when I'll make
ambapo nitafanya
a new covenant
maagano mapya
with the house of Israel.
na ile nyumba ya Israeli.
Jeremiah chapter 31, verse 31. The time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
I will make a new covenant.
Nitafanya maagano mapya.
You know, a house here represents a family.
Nyumba inaashiria familia.
Can somebody say amen?
Amen.
A house here represents a family.
Nyumba hapa inaashiria familia.
And that's why God says in Hebrews chapter 8 verse 8,
But God found fault with the people and said,
God found faulty
with the people
with the people.
and said,
It said to them,
the time is coming,
time has come now.
declares the Lord.
The time was coming in Jeremiah's time.
Yes.
But the time has come in the days of Jesus Christ.
Yes. Declares the Lord,
This is what the God is declaring.
when I will make a new covenant with the house of Israel,
God will make a new covenant
with the house of Israel,
with the house of Israel.
and with the house of Judah.
Hey, I don't know which house are you coming from.
Ni nyumba gani ambayo unatoka?
Hey, me, I'm coming from a house of my father.
Inatoka katika nyumba ya baba yangu.
I don't know which house you are coming from.
Ni nyumba gani ambayo unatoka?
Can somebody say amen?
Amen.
Somebody say my fire.
More fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
So everybody is coming from a certain covenant house.
Na kila mtu anatoka katika nyumba fulani ambayo ni ya maagano.
And most of the covenants, the Bible says, God found faulty.
Mungu akapata makosa katika baadhi ya maagano haya.
God found faulty.
Faulty. Wakapata makosa, makaona makosa.
Eh? Eh. Can you repeat it again?
Verse 8.
Eh.
But God found fault with the people
He found faulty with the people.
and said,
Why did he find fault with the people?
Yaani na makosa na watu.
Why? Because people are coming from different backgrounds, different families.
Wanatoka katika misingi tofauti, familia tofauti,
Eh? Coming from different places.
natoka sehemu tofauti.
Some even they don't know the background they're coming from.
Wengine hawajui misingi wanayotoka,
They even don't know what kind of covenants were made by our grandfathers,
hawajui maagano gani ambayo yalifanywa na mababu zao na wale nyanya zao, wale mashangazi
grandmothers, our aunties, made by our brothers, our moms, our dads.
ambao ni wale wa ndugu zetu, wale mama zetu na baba zetu.
They made certain covenants which God is calling them, God found them to be faulty.
Walifanya maagano fulani ambayo Mungu aliona yakiwa ni ya makosa,
And for God now to use you
kwa sababu Mungu
to change your family, God is saying he's going to make a new covenant.
asibadilishe familia yako. Mungu anasema atafanya maagano mapya,
So God is ready to covenant with you,
na Mungu yuko tayari kufanya maagano na wewe.
with the house of Peter Manyuru.
of Eve.
Na ile nyumba ya Mtume Peter Manyuru,
House of Peter Manyuru.
ile nyumba ya Peter Manyuru,
Because Manyuru is a house.
maana Manyuru ni nyumba, ni familia.
It's a family. So God wants to make a covenant with the house of Peter Manyuru.
Mungu anataka afanye maagano na nyumba ya Peter Manyuru.
And the Bible says, it will not be like the other covenant that I made with them.
Biblia inasema kwamba haitakuwa kama maagano mengine nilifanya na wao.
Verse 9, it will not be like the covenant I made with their forefathers it will not be like the covenant I made with their forefathers when I took them by the hand to lead them out of Egypt.
Yeah. Yeah. So God wants you to make a new covenant, not like the ones that, not living by the covenants of our forefathers.
Ishi katika yale maagano ya babu zetu, lakini ufanye maagano mapya na Mungu.
You are saying my dad was a bishop.
Sema babangu alikuwa askofu,
My dad was a pastor.
babangu alikuwa mchungaji.
So there are no covenants working against me.
Sasa hakuna maagano ambayo yanafanya kazi kinyume yangu.
God is saying, no.
Mungu anasema la,
Make a new covenant.
fanya maagano mapya.
Not like the one your dad made, your mom made.
Pia babako alifanya, mama yako aliyafanya.
God wants a new covenant
Mungu anataka maagano mapya
so that God can raise you, make you great, make a new family, make new prosperity, new level, new blessing, new direction,
ili Mungu akakuinue, akufanye uwe mkuu, ufanye jamii mpya, ufanye kule kunawiri kupya, kiwango kipya, yani baraka mpya, yani mwongozo mpya,
new destiny.
vitu vipya vipya vipya, hatima mpya.
God wants to bless you in a new way.
Mungu anataka kubariki katika njia tofauti, sio ile njia ya kale.
Not the olden ways. In the olden ways, there were no cars,
Katika njia ya kale hakuwa na magari, hakukuwa na nyumba nzuri.
no good houses. So God could not make a covenant to give them a good house.
Na Mungu aweza kufanya maagano kuwapatia nyumba nzuri.
Because those days people were nomads,
Maana wakati huo watu walikuwa ni wale kusafiri sehemu moja mpaka nyingine, wakitoka sehemu moja wakienda nyingine.
moving place to place. So he made with them covenants those days.
Akawafanya maagano na wao siku hizo,
As they were serving those days.
jinsi waliokuwa wanamtumikia Mungu wakati huo.
God wants to make a new covenant with you now.
Kufanya maagano mapya na wewe
Because we are in a digital age where computers are the ones running the governments,
katika ile enzi ya dijitali ambao zile kompyuta ndio zinaongoza serikali sasa, yaani kampuni zinaongozwa na hizi kompyuta.
running companies. People are living in good houses, well built.
Watu wanaishi katika nyumba nzuri ambazo zimejengwa vizuri.
Are you there?
Oh yes.
Je, uko pale?
I prophesy to you.
Prophet.
Professor.
As you dedicate your family today, I see you making a new covenant for your family in Jesus' name.
Yes.
Amen.
Amen.
By this covenant service today, I prophesy
Yes.
Prophet.
Professor.
you will be a great family in Jesus' name.
Amen.
Amen.
You will prosper in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Somebody say, Ororo.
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 God said to Abraham, bring me a heifer, bring me a goat. Eh?
Letee mbuzi, letee ndama.
Genesis 15 verse 9. In verse 10 he says, on that day,
Siku hiyo, mstari wa 10,
on that
day, Je,
Hey.
God made a covenant with Abraham
Mungu akafanya maagano na Abrahamu akasema,
and said, I will give you this Canaan.
nitakupatia Kanaani hii,
I will give you Canaan.
nitakupatia Kanaani.
Your descendants will be great men.
Wale watu wako watakuwa watu wakuu sana,
They will chase away all their enemies.
watafukuza adui zao wote,
Your descendants will be very fruitful.
watakuwa ni wenye matunda wale uzao wako.
Even you, Abraham, you are barren
Hata wewe Abrahamu ambaye ni tasa na mke wako,
with your wife. But by this covenant, you will not be a family of barrenness.
lakini kwa magano haya hautakuwa ile familia utasa na ugumba,
You will be a family of fruitfulness.
utakuwa ile familia ya matunda.
Kings will come from you.
Wafalme watatoka kwako Abrahamu,
Rulers will come from you.
hata watawala watatoka kwako,
Great businessmen will come from you.
wanabiashara watatoka kwako, wala kuu,
Great men will come from you.
watu wakubwa watatoka kwako,
Great scientists, engineers will come from you.
hata wale wanasayansia wala kuu, wale mainjinia watatoka kwako Abrahamu, wale mitume wakubwa, wale wahubiri wakubwa, waimbaji wakubwa
Great apostles, great preachers, great singers, they will come from you.
watatoka kwako Abrahamu.
You will not be a family of strugglers,
Hautakuwa ile familia utakung'ang'ana na wale walevi, wale ambao wanashindwa.
of drunkards, of failures. You will be a family of great men, kings and queens, men who can make things happen, men who can take people far.
Utakuwa familia na wale watu wakuu, wafalme na malkia. Watu wanaweza fanya vitu vikatendeka, watu wanaweza peleka watu mbali.
Can I hear you celebrating Jesus?
Amen.
Hey.
Somebody say my fire.
Move.
No fire.
Somebody shouting Jesus.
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 By this service today,
Yes.
Yes.
everything is turning around.
Na kitu kinageuka.
Yeah.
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 If there's no turn around in your family, it's happening today in Jesus.
Kama kuna mageuzi katika familia yako, inatendeka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Somebody say Aurora.
Ororo.
Ororo.
Now the Bible says in chapter 7, verse 24, 25, going downwards. Can somebody say amen?
Amen.
In the book of Matthew.
Katika kitabu cha Mathayo pale 7,
Those who listen to the word and do it.
wanaolisikiza neno na wakalitenda,
Those who listen. You know, there are people who listen to the word, they don't do it.
wengine wanasikiza neno lakini hawalifanyi kazi.
Can you read for us?
Some.
Matthew chapter 7, verse 24. Therefore, everyone who hears these words of mine and
If you hear what I'm teaching you today, this is what I'm teaching you. If you hear,
Ukilisikia
put them into practice,
and then you put them, just like Abraham, faith without action is dead.
kama vile Abrahamu, imani bila matendo imekufa.
You put them into practice.
Yaani ukalifanyie kazi ya
is like a wise man who built his house on the rock.
You become a wise man. It's a year of wisdom.
mwaka wa mwisho
You become a wise man.
unakuwa mtu mwenye hekima.
Who built.
Wise men build houses,
Watu wenye hekima wanajenga nyumba sio katika mchanga, ni juu ya mwamba, juu ya mawe.
not on sand, but on rocks. So that even if the challenges come,
Hata kama changamoto zitakuja, hata kama upepo utakuja, hata kama mafuriko yatakuja,
the wind comes, the floods come, the house cannot fall down.
nyumba haiwezi anguka.
But the foolish,
Lakini wale wajinga, wale wapumbavu,
they build houses on sand.
wanajenga nyumba kwa mchanga juu ya wakati upepo unakuja, wakati upepo unakuja na mafuriko yanakuja,
When the wind comes, when the wind comes and the floods come, they sweep away the house,
yani zinamaliza nyumba yote, inaisafisha.
sweep away the family.
Inasafisha familia nzima.
House represents family.
Nyumba inawakilisha jamii.
House represents family.
Nyumba inaashiria familia.
House of Jacob, house of Judah, house of Israel.
Ile nyumba ya Yakobo, nyumba ya Juda, nyumba ya Israeli.
I'm making a new covenant so that that covenant will establish their families, their houses, to become unstoppable, unchallengeable,
Fanya magano mapya ili yale magano yakaifanya imara nyumba yao, nyumba zao hazizuiliki,
Hey.
undefeatable,
Oh yes.
hazishindwi, yani haziwezi
and unbreakable.
Yeah.
vunjika, hawezi shushwa chini, anasimama milele.
They cannot be brought down. They last forever.
They can't be changed.
Hawezi badilishwa, hawezi shushwa chini.
They can't be brought down. I am building a new house with a new covenant.
Najenga nyumba mpya, maagano mapya,
Nobody will destroy them.
hakuna atakayeharibu.
You will not lose your dad, lose your children, lose your family.
Hautapoteza baba yako, hautapoteza watoto wako, hautapoteza familia.
Why?
Kwa nini?
You are built
Hey.
Imejengwa juu ya mwamba.
on a rock. And this rock
Na mwamba huu Yesu Kristo.
is Jesus Christ.
Amen.
This rock
Mwamba huu ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Can you read?
Verse 25, the rain came down, the streams rose, and the winds blew, and
The rains came down.
Mvua zikashuka,
the streams rose, and the winds blew and beat against that house.
Hey, they beat against the house.
upepo ukapiga nyumba hiyo.
I see, when problems come to beat your family, your house,
Changamoto zinakuja kupiga nyumba yako ama familia yako,
Yet it did not fall,
your house will not, your family will not fall.
familia yako haitaanguka.
because it had its foundation on the rock.
Because it has a foundation which is a covenant.
Maana ni maagano misingi.
It's the rock made a covenant with God in heaven,
Yule mwamba fanya maagano na Mungu aliye mbinguni
Yeah.
with Jesus Christ,
na Yesu Kristo,
Amen.
the cornerstone, which builders rejected, have become the foundation stone
yule jiwe la pembeni wajenzi walilikataa, limekuwa msingi, yule jiwe la msingi
for your family in Jesus' name.
familia yako katika jina la Yesu.
Amen. Hey.
If you are building that house unbreakable,
Yeah.
Wanajenga ile
unfailable,
Hey.
haizuiliki, mgongo haiharibiki.
unfailable, a house,
Oh yeah.
Aha.
yakakaka.
Hey.
Can I hear big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
But, amen.
Eh? Eh?
Amen.
Eh? Are you there?
Je, uko pale?
Eh? But the foolish
But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice
does not practice what apostle is teaching.
is like a foolish man who built his house on sand.
It's very foolish. So if you are here and you are foolish, please stop it.
Kama wewe uko hapa na ni mjinga, tafadhali koma.
Hey, if you are here and you are not doing what I'm teaching you, you are foolish.
Kama uko hapa na hutendi ninachokufundisha, wewe ni mjinga.
Stop it.
Achana na mambo kama hayo.
Stop it.
Acha hayo mambo.
Hey, I need only millionaires here.
Hey.
Nahitaji milionea peke yake.
I need billionaires here.
Milionea peke yake.
I need managers here.
Nahitaji wakurugenzi.
I need professors here.
Nahitaji maprofesa.
I need millionaires and billionaires.
Nahitaji milionea na milionea.
People living like they are living in heaven.
Wanaishi kama wanaishi mbinguni.
Hey.
Let it be done on earth as it is in heaven.
Oh yes. Amen.
Yeah.
Hey. Hey.
Hey.
Hey.
Hey.
Hey.
Not every day you are sickly
Na kila siku wewe ni mgonjwa.
because your foundation is wrong.
Misingi yako haiko sawa.
Not every day is poverty.
Ni kila siku ni umaskini.
Foundation is wrong.
Misingi haiko sawa.
Every day you are crying.
Kila siku unalia.
Foundation is wrong.
Misingi hapo haiko sawa.
Hey, build a strong foundation.
Hey. Jenga msingi imara.
Follow what I'm teaching you.
Fuatilia na kufundisha.
And that foundation
Ni huo
Aha.
will become undestroyable in Jesus.
hautashindwa kuharibika katika jina la Yesu.
Amen. Hey, preach.
Eh?
Yeah.
If you are in a foolish foundation,
Katika misingi la kiupumbavu kama uko hapo, haribu yote leo.
destroy it today. Destroy it today. And today I've come to dismantle every evil foundation.
Amen.
Nakuja kuharibu kila misingi ya uovu.
Every evil foundation I've come to destroy today.
Kila misingi miovu yote na umekuja kuiharibu.
Yeah.
Look here, there are people here. There are people here, here, here.
Kuna watu hapa hapa tu hapa kanisani.
Here in the church. There are people here. There are people here.
Kuna watu hapa
You are living on an evil foundation.
wanaishi katika ile misingi ya uovu, lakini huelewi,
But you don't understand. You don't know it's an evil foundation.
hujui kama ni misingi miovu.
People are coming to church,
Watu wanakuja kanisani
but they don't know they are living in an evil foundation.
lakini hawajui kwamba wanaishi katika misingi ya uovu.
Their family altars controlling them.
Yale madhabahu ya familia ndio yanaongoza.
Family covenants are controlling them.
Maagano ya familia yanaongoza watu hawa.
Eh? Eh? When your mom becomes sick, you also become sick.
Mama yako akiwa mgonjwa, hata wewe unakuwa mgonjwa.
When your brother becomes sick, you also become sick.
Ndugu yako akiwa mgonjwa, unakuwa mgonjwa pia wewe.
Your dad died of pressure, you also with pressure.
Babako alikufa na shinikizo la damu, pia wewe bado unakufa na hilo hilo gonjwa.
Your dad died poor, you also poor.
Baba yako alikufa maskini, pia wewe ni maskini.
Your mom suffered in marriage, you also suffering in marriage.
Mama yako aliteseka katika ndoa, hata wewe unateseka katika ndoa. Aha.
Your dad was beaten by his wife.
Babako alipigwa na mke wake
Every day, pap, pap.
kila siku, mangumi mangumi.
Even you today, you even fear to come out of the house
Hata wewe leo unaogopa hata kutoka ndani ya nyumba baada ya kushughulikiwa.
after battering.
Sasa
There are people here.
kuna watu hapa,
Your mom was beaten.
mama yako alipigwa
Everywhere she gets married.
kila mahali ambapo anaoleka,
Marrying and remarrying.
na ni kuolewa na kuachwa na kuolewa tena.
Because of your foundation, you also undergoing the same problem.
Sababu ya misingi miovu hii, pitia changamoto hiyo hiyo hata wewe.
Your mom, your dad died indebted.
Baba yako mamako alikufa na madeni,
Wrong foundation.
misingi miovu.
You're also in the same predicament.
Hata wewe kwenye matatizo na changamoto hizo hizo,
You are living a life that does not come from heaven.
unaishi maisha ambayo hayatoki mbinguni.
Our forefather died.
Babu zetu walikufa,
Hey, Lamentations.
Our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment.
Yes. They sinned. They did evil foundations. They are no more.
hawapo tena,
Lamentation 5:7.
Our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment.
Yes. But we bear their punishment. We are suffering. They are suffering.
teseka mateso yao,
Slaves rule over us,
We are under slavery.
and there
Slaves are ruling us.
is none to free us.
We are ruled by witches and sorcerers.
ongozwa na wachawi na washirikina.
There are people here.
Kuna watu hapa,
Witches killed your dad, killed your mom, killed your brother.
wachawi waliua baba yako, mama yako, ndugu yako,
You are now, because it's an evil foundation against your family.
sababu ni misingi miovu kinyume ya familia yako, kinyume ya familia yako.
Against your family. So the same predicament that killed your people in the family is also killing you.
Sasa changamoto hizo hizo ziliua watu kwa familia, bado unataka zikuue hata wewe leo.
Today,
Oh yes.
as we are dedicating the family, I prophesy
Yes. Prophesy.
Prophesy.
a new family is coming up today.
Amen.
Family of rulers, managers,
Amen. Amen.
Hey.
professors,
Oh yes.
Amen.
Hey.
international businessmen,
Oh yes.
Amen.
Yakatalama,
Hey. Hey.
international preachers,
Yes.
Amen.
Makakakaka, engineers,
Hey.
Yes.
doctors, Yakatayama Kotolobos.
Hey. Hey.
Yeah.
Today, I prophesy,
Hey.
Prophesy.
Professor. Professor.
Prophesy.
today, your history is shaped in Jesus' name.
Yes. Uh-huh.
Amen.
Historia yako inabadilishwa leo katika jina la Yesu.
Shaping
Yaani inachongwa.
your history.
Historia yako inachongwa leo.
Why I'm teaching you this?
Kwa nini nakufundisha hili?
Because I am shaping.
Sababu ninaichonga hiyo historia yako. Aha.
Shaping that shapeless destiny you have.
Ninaichonga vizuri. Yaani ile hatima ambayo haipo sawa ambayo uko nayo, ambayo haipo sawa.
Shapeless financial situation you are in.
Yaani ile hali ya kifedha ulio ndani,
Shapeless history.
yaani ipo tu hivyo hivyo ovyo ovyo, yani historia ambayo haifai.
Shapeless. You can't even tell it.
Yaani hauwezi hata kujimudu.
Shapeless.
Yaani inakuwa ni shapeless hapo.
Shapeless marriage.
Yaani ndoa ambayo haieleweki.
Shapeless family.
Familia ambayo haistahili, haifurahishi.
Shapeless land you are having.
Yaani shamba ambalo laibu kabisa.
Your dad died of land.
Baba alikufa kwa sababu ya shamba.
You are in the same predicament.
Uko katika changamoto hiyo hiyo.
Shapeless land problems.
Yaani matatizo ya shamba ambayo ni aibu kabisa.
Nothing is working in your life.
Hakuna kinachofanya vizuri katika maisha yako.
It came from your grandfather, grandmother.
Kutoka kwa babu yako, nyanya yako, sasa kiko kwako sasa pia wewe.
It's even now on you. Today, I am shaping somebody's history.
Leo inachonga historia ya mtu.
I am shaping somebody's history.
Inaichonga historia ya mtu.
I am shaping somebody's history.
Amen.
I am shaping somebody's history.
Amen.
I am shaping somebody's history.
Amen. Hey. Hey. Hey.
I am shaping your family history.
Amen.
Maybe you have not heard it well.
Labda hujaisikia vizuri.
If the Shape of your family is poverty, joblessness, business failure. Nobody can help the other person today.
Leo
Your family is full of drunkards.
familia imejaa walevi.
Drunkards.
Walevi wamejaa kwa familia.
Thieves.
Wezi wamejaa.
Murderers.
Wale wauaji.
People who don't go to church.
Watu ambao hawaendi kanisani.
People know in your village.
Watu kwenye vijiji vyenu.
That family is full of people who talk about others.
Ile familia ya familia, watu ambao wanaongelea wengine.
They have no ideas.
Hawana kile hekima yote.
They cannot talk about neighbors.
Hawezi ongea kuhusu wale majirani.
They can only talk about neighbors.
Wanaongea tu kuhusu majirani samahani.
They are known as employees in the neighborhood.
Wanaitwa kwamba wale waajiriwa pale katika ile, wanawafanyia watu tu kazi.
They can only work for people. They cannot employ.
Hawawezi waajiri watu.
I have good news for you today.
Nipo na habari njema kwako.
Every shapeless family, today, I am shaping it in Jesus' name.
Kila familia ambayo haina leo naifinyanga tena kwa jina la Yesu.
You know, this is the message God told me to tell you.
Najua hii ni siri ambayo Mungu aliniambia niwaambie.
That as you dedicate your family today, you are making a new covenant.
Unapotia wakfu familia yako leo, unafanya magano mapya.
God is shaping your family today.
Mungu anaifinyanga familia yako, anaichonga familia yako.
God is shaping.
Mungu anaichonga familia yako.
Shaping.
Anaichonga kabisa.
Downsizing, put it into the right size of heaven.
Katika vile vipande vilivyo sawa vya mbinguni.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
This one is unstoppable.
Hii ni haizuiliki.
Look at the family of Job.
Angalia familia ya Ayubu.
Hey, the greatest man from the east.
Ni mtu mkuu kutoka mashariki.
If you are from a family, the smallest man from the east.
Kama umetoka kwenye familia, yani yule mdogo kutoka kule mashariki, leo akuchonga kuwa uwe.
Today, I am shaping you to become, to become, to become, to become the greatest man from your village, from your county, from wherever you're working.
Yes. Yes. Amen. Amen. Hey. Amen.
Hey.
Hey, hey. Akuchonga uwe mtu mkubwa popote unapotoka.
Somebody, somebody, shout yes.
Hey. Yes.
Sema ororo.
Ororo.
Sema ororo.
Ororo.
Leo utaona Mungu.
Today you're going to see God.
Leo utaona Mungu kwa familia yako.
You're going to see God in your family.
Tutaenda tumuone Yesu. Leo utaenda kumuona Yesu.
You're going to see Jesus.
Ataandikisha kitabu kipya.
You're going to write a new book.
Ataandikisha kitabu kipya.
Amen.
Are you in the house?
Je, uko katika nyumba?
Today poverty, look here.
Angalia hapa.
Look here.
Angalia hapa.
Look here.
Angalia vizuri.
Look here. There are people here. There's a letter delivered here. The grandma, the aunt was being beaten by, in their family. The aunt was being beaten, eh?
Shangazi alikuwa anapigwa
Every time she gets married.
kila mara anapooleka.
She went and made a covenant on a mugumo tree.
Kenda kafanya maagano katika mti wa mgumo.
And said, everybody who is called by my name
Yote aliyeitwa kwa jina langu
will be a man batter.
atakuwa ni yule mtu ambaye anapigwa na mwanamume.
Man batterer.
Anapigwa kabisa.
Man batterer. By the time we delivered the lady here, well, kama ni girlfriend yako, sauri yako, umeenda.
Ulipomkomboa dada huyu, it is your girl.
Kofi moja tu unakaa chini unaangalia kwani kuliendaje.
Just one slap and you sit down. You say, what happened?
Moja tu, sio mbili.
One slap, just one slap.
Why?
Moja tu.
Somebody made a covenant and said, I've suffered enough.
Akasema,
I'm making a covenant.
nafanya maagano.
Whoever is called by name will be beating men mpaka wanakaa chini wanajikojolea.
Yes. Piga wanaume mpaka wanakaa chini until they
And it came to pass.
ikaja kutimia.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Tutaenda kumuona. Hey, ngojea tu. Look here.
Angalia hapa.
Look here. You know, when we are dedicating, we are making a new covenant.
Tunafanya maagano mapya, ndio maana tunatia.
So that the covenants working against our families that are affecting us.
Na anafanya kinyume na familia zetu ambazo zinatuathiri sisi.
You may say, I am saved. Yes.
Nasema umeokoka, ndio.
But there are covenants made by witches, sorcerers, devil worshippers.
Maagano alifanya na wachawi, shirikina, maabudu mashetani,
They are not allowing you to go far.
hayakuruhusu uende mbali.
They said anybody in this family who does not adore this snake
Yote katika familia hii ambaye hainamii nyoka hii ama haiabudu,
will never adore, that will not adore this water spirit,
ambaye hataabudu majini haya ama
they'll never succeed.
hawatafaulu.
It's a family covenant.
Ni maagano ya kifamilia.
And their witches who have made a covenant, they said anybody from this family
Yote kutoka kwenye familia hii hataenda mbali.
will never go far. That's why you are going up, you are going down.
Unaenda juu, unashuka chini.
Going up,
Juu,
Down.
going down.
afu unashuka chini.
Eh? Let him send the Holy Spirit just to bring two.
Tume Roho Mtakatifu alete tu wawili.
Roho Mtakatifu, letee tu wawili kama hao, vile nimesema tu. Letee tu wawili.
Just two.
Roho Mtakatifu, leta, leta. Leta tu. Leta, leta wawili. Nataka nionyeshe hawa watu wengine hawaelewi. You know, the Bible says the apostles went to preach the gospel.
Inasema mtume atahubiri Injili
And God worked with them, confirming
na Mungu akafanya kazi na wao,
Word, signs that accompanied them.
every word by the signs and wonders that accompanied it.
That accompanied
Signs.
ishara na miujiza ambayo ilikumbana na wao.
What shows I am with Christ?
Kile kinaonyesha kwamba mimi niko na Kristo.
When I say Holy Spirit bring, Holy Spirit is a helper.
Sema Roho Mtakatifu leta. Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Jesus sent the Holy Spirit to work with us,
Yesu akamtuma Roho Mtakatifu afanye kazi nasi, akatufundishe.
to teach. That's why I said, Holy Spirit bring me too.
Akasema Roho Mtakatifu letee wawili.
I don't even shout.
Hata si
Hata nikiongea polepole tu, Roho Mtakatifu niletee wawili.
you know, speak so slowly. Holy Spirit bring two.
Roho wa Mungu ataleta wawili.
Spirit of God will bring two.
We, hebu lete. We, simama oda. Simama oda. We, unakufa.
Mimi nakufa Manyuru. Nimewafunga.
Ngoja kidogo. Umefanyia hii familia nini?
Nilikuwa nimewafunga, anaenda mbele, namrudisha nyuma. Anaenda mbele, namrudisha nyuma.
Anaenda mbele.
Anashindwa ni nini? Amesema
Sasa nini ndio inafanya hivyo? Anaenda mbele anarudi nyuma.
sisi wachawi tumewasimamia hivi, lakini leo ameamua kudedicate family.
Wachawi.
Hajawahi dedicate family.
Hajawahi dedicate familia.
Leo ndiye amesema ikue ikue, nataka change in my family.
Alisema liwe liwalo, wacha ikue ikue.
I want change in my family. I want change in my family today.
Kila mtu alikuja akisema liwe liwalo,
Yes.
Yes.
nimebeba hii sadaka.
Yes.
Hey.
I am carrying this sacrifice to change my family.
Uh-huh. Yes.
I prophesy
Professor.
Professor.
today
Yes.
Hey.
they shall be changed in Jesus' name.
Amen.
Change in Jesus' name.
Amen.
Change in Jesus' name.
Amen.
Can I hear somebody celebrating Jesus?
Amen.
You are believing as you are dedicating your family.
Yes.
Change is beginning now.
Amen.
Rise up on your feet and shout yes.
Yes. Yes. Change in your family.
I see.
Yes.
Unaona hii?
I see.
Unaona?
You know, if you have to know a man called from heaven,
Na kujua mtu ambaye ameitwa kutoka mbinguni kama mtume,
as an apostle, everything he says, it comes to pass.
kile kitu anasema kinakuja kutimia.
Everything he says is what comes to pass.
Kila kitu anasema ndio kile kinakuja kutimia.
And that's what Jesus said in chapter 16, verse 20 of Mark.
Maana Yesu akasema
Yes.
mlango wa 16.
Then the disciples went out and preached everywhere.
He commanded to go out and preach the gospel.
And the Lord worked with them.
And the Lord worked with it.
With them.
I see.
Yes.
Unaona hii?
How do you know you are in the right church?
Unajua?
How do you know you are a man called from heaven?
Yes.
Unajua ni mtu
If God is working with him,
Confirming his word
confirming every word he says,
by the signs that accompanied it.
not just by believing, but by signs and wonders
Hey.
kwa ishara na miujiza
that accompany what he says,
ambazo zinakumbana na yule ambaye amesema
Yes.
accompany the word he's speaking.
ile neno analolinena.
That is what proves that What I'm saying is not my words.
Hiyo ndio thibitisho Kile ninachosema sio neno langu,
The words of Jesus Christ.
maneno ya Yesu Kristo.
If I'm here saying my own words, they'll not take you anywhere.
Kama niko hapa nasema maneno yangu, hayatakupeleka popote.
But if I say what Jesus says,
Na nikisema kile Yesu amesema,
they will deliver you, you will go far in Jesus' name.
kukomboa uende mbali katika jina la Yesu.
That is why God told me, tell them,
Mungu akaniambia niwaambie,
I am sending you today to shape their families from poverty to riches,
nakutuma leo ukachonge familia zao kutoka kwa maskini uingie kwa utajiri,
from struggling to millionaires and billionaires,
kutoka kung'ang'ana uingie katika ubilionea na milionea,
marrying and remarrying to become a good family of marriage.
katika kuoa kawe familia nzuri ya ndoa, kutoka katika kuoa na kuoleka na kuachwa.
Not a family of drunkards, but a family of great men of God, pastors and worshippers,
Familia ya walevi, lakini familia ya watu wakubwa wa Mwenyezi Mungu, wachungaji na wale wa maabudu,
teachers of the word of God.
wale wanaofundisha neno la Mwenyezi Mungu.
May that be yours today in Jesus.
Acha likawe lako leo hilo,
May that be yours today.
ikawe sehemu yako hiyo leo.
Can I hear it well?
Amen.
Can I hear an amen that Jesus Christ can recognize wherever you are?
Amen.
Can I hear an amen that will make you a wish to know things have changed?
Amen.
The bigger your amen, the bigger the miracle you are receiving now.
Amen.
Can I hear an amen to shape your family, your career, your destiny?
Amen.
Somebody say more fire.
Oh, fire.
Hey, I see this one. I know I was telling you, there are people from, because of the family covenants. Family covenants. People go up, come down.
Utaenda juu, wanashuka chini.
You cannot say that because I am from my family, me I'm saved. Me I am.
I am saved. Mimi nimeokoka, natoka kwa familia yangu.
So family curses cannot follow me.
Laana za kifamilia haziwezi nifuata.
No.
La.
You have a bloodline.
Uko na ile sehemu ya damu ambayo imeshikana na familia.
There are covenants which were made in your bloodline.
Maagano ambayo ya damu ambayo ilifanywa katika familia yenu.
Others were made by witches and sorcerers.
Ilifanywa na washirikina na wachawi.
And they keep on renewing them every day,
Na wanaendelea kuyafanya yawe mapya kila siku,
every month, every year.
kila mwezi, kila mwaka.
That's why you are going up and down.
Ndio maana unaenda juu alafu unaenda chini.
Why are you going up and down?
Kwani unaenda juu alafu tena unaenda chini?
Up.
And down.
Have you become a ball?
Je, umekuwa mpira wewe?
Have you become a ball?
Je, umekuwa mpira kwenda juu na kwenda chini?
Wakichapa huku inaenda juu.
They hit you, go up.
Ikifika juu inaanguka chini.
And then it goes down.
Say enough is enough.
Sema yatosha, yatosha.
Enough is enough.
Today,
Yes.
Yes.
as I'm shaping your family, you will go and go and go unstoppable in Jesus' name.
Aha. Utaenda uende uende bila kuzuilika katika jina la Yesu.
Sasa, ati umesema nyinyi wakina nani?
Wachawi, umetutunga misumari misumari, lakini hujagonga ya mwisho.
Wachawi.
Umetunga tunga misumari, umetunga tunga mpaka sisi tunaumia kila siku.
Okay. Nimewadunga dunga misumari namna gani?
Umetunga tunga tunga tunga, yaani unatunga ukifungua pesa, unatunga ukifungua pesa, umetunga ukafungua mpaka dollars zinaamua kudedicate family leo. Umetunga sana, unataka kuniua.
Okay, sasa mlifanyaje hii familia?
Huyu unajua huyu ndio family star.
Huyu ndio family star.
Na walizaliwa ma twins.
Mlizaliwa
Tukaua mwenzake.
sasa
Tukazika kila kitu ya hiyo familia.
ati mlifanya nini?
Tuliua twin brother huyo. Huyu walizaliwa mapacha.
Mapacha, okay?
Tukaua huyo, tukazika kila kitu ya huyo.
Okay, sasa mliua huyo mwingine,
Ndio sasa walikuwa wangeinuka
alafu mkazika kila kitu ya huyu.
kila kitu.
Ya huyu.
Kila kitu, lakini ulifungua amepanda panda mafuta. Ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana tu.
Oh,
Tulimconfuse mara ya kwanza Ya pili ukamtumia malaika.
amepanda mafuta.
Ukasema kaburi ndio hii. Akaenda. Nataka hii kaburi saa hii. Akaeka mafuta, akaeka. Akaambia wewe kama tulizaliwa mapacha na wewe niachilie, wewe unaenda.
Akapanda mafuta kwa hiyo kaburi. Akasema sisi tulizaliwa mapacha, niachilie.
Akaambia brother, niachilie mimi kaburi.
Okay.
Tumewekea umaskini, hawakuwa maskini, walikuwa tajiri. Lakini nimesema vile mimi nakufa maskini kwa boma yangu. Tumechukua kila kitu.
Okay, sasa
Walikuwa wameanza kujenga nyumba mzuri. Nimeenda saa hii kwangu ma permanent zimejaa.
Okay, sasa
Kwao nimerusha nyumba ya matope. Ya permanent ilibomolewa.
Ya permanent ilibomolewa. Sasa wako tena ya matope.
Huyu analia hiyo nyumba inamuuma.
Sasa niulize kwanza.
Niambie nimefika, niambie nimekuja tu.
Mlifanya maagano gani hii familia?
Hawataiendelea.
Hata endelea.
Oh, tumewamaliza tu. Wakufe maskini.
Wakufe maskini.
Lakini hapana, imeisha tu.
Imeisha tu.
Imeisha. Hii madhabahu imemaliza.
Hii madhabahu imemaliza.
Tunajaribu tu.
Hii madhabahu imemaliza hiyo.
Imewatetea.
Hii madhabahu.
Imetetea.
Kila mtu amekuja hapa.
Yes.
Atamuona Yesu Kristo.
Amen.
Kila mtu ameingia hapa.
Yes.
Hey, hey.
Hey.
Utaona Yesu.
Amen.
Utaona Yesu.
Amen.
Tutaenda. Hey, hebu tuimbie wimbo kidogo. Yaani utakuja uone Yesu. Na kama hujamuona, kuja umuone leo. Umuone.
Tutaenda. Tutaenda kumulaki Bwana Yesu. Tutaenda. Funguliwa kwa familia na Bwana Yesu. Funguliwa. Funguliwa familia na Bwana Yesu. Funguliwa. Barikiwa kwa familia na huyu Yesu. Barikiwa. Hey, barikiwa kwa familia na Bwana Yesu. Barikiwa. Hey, kombolewa kwa familia na Bwana Yesu. Kombolewa. Hey, barikiwa kwa familia na huyu Yesu. Barikiwa. Hey, tunacheza tufunguliwe na Bwana Yesu. Tunacheza. Hey, pata pesa kwa familia na Bwana Yesu. Pata pesa. Hey, shangilia Mungu wetu anatenda. Shangilia. Hey, shangilia Mungu wetu anajibu. Shangilia. Moto upo, unachoma laana. Moto upo, unachoma adui. Moto upo, unachoma na vifungo. Moto upo, unachoma na madeni. Moto upo, wainua watu. Moto upo, watupa milionea. Moto upo, watupa ororo. Moto upo, watubariki. Shangilia na Bwana Yesu. Shangilia na Bwana Yesu. Kuna fire nachoma wachawi. Kuna fire nachoma laana. Kuna fire nachoma madeni. Kuna fire nachoma umasikini. Inuliwa na Bwana Yesu. Barikiwa na Bwana Yesu. Enda ng'ambo na Bwana Yesu. Pata kazi na Bwana Yesu. Inuliwa na huyu Yesu. Shangilia na huyu Yesu. Vigelegele na huyu Yesu. Anajibu, anatenda. Ni wa Manyuru, yuko hapa.
Twende, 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 twende.
Tunaenda Bwana Yesu anatenda. Bwana Yesu tunaenda.
Twende tumlaki Yesu, twende tumlaki Yesu.
Bwana Yesu twende, tunaenda kumulaki Bwana Yesu. Tunaenda, tunaenda kumulaki Bwana Yesu.
Twende, twende, twende.
Tunaenda, tunaenda kumulaki Bwana Yesu. Tutaenda, tutaenda kumulaki Bwana Yesu. Tutaenda, funguliwa na huyu Yesu anatenda. Funguliwa, kombolewa, kombolewa na huyu Yesu. Kombolewa, barikiwa kwa familia na huyu Yesu. Barikiwa, inuliwa na huyu Yesu anatenda. Inuliwa, inuliwa kwa familia na Bwana Yesu. Inuliwa, tunacheza tubarikiwa na huyu Yesu. Tunacheza, Tunacheza kwa familia na huyu Yesu. Tunacheza. Tunacheza tubarikiwe na huyu Yesu. Tunacheza. Tunacheza kwa familia na huyu Yesu. Tunacheza. Tunaruka laini zote na Bwana Yesu. Tunaruka. Shangilia ubarikiwe na Bwana Yesu. Shangilia. Moto upo unachoma laana. Moto upo wafungua baraka. Moto upo unatuinua. Moto upo unatupa kazi. Moto upo unatupa ndoa. Moto upo unatupeleka ng'ambo. Moto upo unachoma na vifungo. Inuliwa na Bwana Yesu. Inuliwa Bwana Yesu. Inuliwa. Barikiwa. Funguliwa. Funguliwa. Enda ng'ambo. Pata pesa. Tunaruka. Tunaruka. Peperusha moto ulao. Tunawasha moto ulao. Tunachoma uchawi wote. Tunachoma laana zote. Tunachoma vifungo zote. Shangilia kwa Bwana Yesu. Shangilia. Shangilia. Vigelegele. Hallelujah. Shangwe shangwe. Shangwe shangwe.
Kila mtu amemlaki Yesu tayari. Eh?
Hey.
Nakwambia hiyo siku ya turn around.
Aha.
Tutamlaki Yesu mawinguni.
Amen.
Tutamlaki Yesu mbinguni.
Amen.
Tutalaki Yesu kwa biashara zetu, kwa kazi yetu, kwa ndoa yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Utasema yeah.
Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
JTM.
More fire.
Sasa ili kwa tukumlaki Yesu.
Amen.
Kila mtu amekuja hapa leo.
Yes.
Amekutana na Yesu Kristo.
Amen.
Whoever has come in this service today, you have met Christ in Jesus' name.
Uh-huh. Amen.
Every area of your life will change forever in Jesus' name.
Yes. Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Shout Jesus.
Jesus.
Now let's do deliverance. Amen.
Amen.
You know, I'm teaching you to understand.
Yanakufundisha upate kuelewa.
Sasa mkifanya maagano mlichinja nini?
Tulichinja ng'ombe.
Eh?
Unajua tulikuwa tunachinja kila wakati, kila wakati.
Okay, na huwa mnachinja ili hiyo maagano iendelee kuwasumbua, huwa mnachinja baada ya muda gani?
Si tumeishiwa.
Saa hizo mmeishiwa.
Si tumeishiwa.
Na kabla mjaishiwa mlikuwa mnachinja baada ya muda gani?
Kila mwaka.
Kila mwaka. Mlikuwa mnachinja nini kila mwaka?
Ng'ombe, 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 na tunagawa.
Ng'ombe. Eh?
Na tunagawa nyama kwa kila nyumba. Kila nyumba ipate nyama.
Kila nyumba.
Kila nyumba ipate nyama.
Kwa nini kila nyumba ipate nyama?
Tunafunga nyumba yote.
Oh, sasa Wakikula hiyo nyama Inawafunga wote.
familia yote. inawafunga.
Naona hiyo. Hii mambo ya kugawiwa nyama hii saa ingine sio mzuri. Cheap is
expensive.
Cheap is Okay, sasa mlifanya maagano ngapi?
expensive.
Ya kwanza ni
wakienda hivi wanarudi.
Wakienda mbele
Kwanza huyu analia, anakienda hivi hata anaota kwa ndoto ana slide tu. Anasema sasa tena nimerudi nyuma. Alikuwa aende ng'ambo.
Alikuwa aende ng'ambo.
Ulimfungulia kila kitu.
Alafu
Hey, Sunday. Na mwenye anatumia nyota akaenda Saturday.
Eh? Ati nini?
Mwenye anatumia nyota alienda Saturday na yeye anadedicate Sunday. Akaona kwa ndoto ako Amerika na mama mwingine hapo. Huyu mama wa JTM anampea ndizi. Na huyu akakuja akanamwambia, akampita mbele hivi na akienda. Oh, hivyo ndio iliisha.
Okay, sasa yani anadedicate Sunday na mwenye anatumia nyota yake ya kwenda ng'ambo Ameenda Saturday.
Saturday. Lakini hata imsaidii. Hata mwenye ako ng'ambo na kwa nyota yake hakuna kitu ako nayo.
Sema shetani ashindwe.
Shetani
Ashindwe.
Okay. Na mfanyia nini familia? Mmewekea magonjwa gani kwa hii familia?
Mama yake tumeanza kuumisha miguu lakini huyu anamdedicate.
Anamdedicate, eh? Pigeni Yesu Kristo makofi.
Amen.
JTM.
More fire.
Dedicate. Fanya nini?
Dedicate.
Dedicate. Sasa vile amekuja kudedicate familia, nini imefanyika kabla hata hajadedicate?
Tulikamatwa mapema. Kuja hapo akikaa hapo kakanyaga miguu pap, akataka kutoroka akashindwa. Watu watanichekelea mimi naruka nini? Akataka kuinuka.
Ngojea kidogo, hata alifanya nini wakati aliketi?
Alikuwa anaimba, wewe ukatoka huko ukakanyaga miguu. Ukasema nimekukamata leo.
Lini?
Leo asubuhi akiimba pale umekamata, anataka kutoroka.
Akiimba?
Ulikuwa umemkamata, umetukamata kwa kiti hivi.
Oh, mimi nilikuwa nimewakamata.
Umetukamata mapema.
Niliwakamataje?
Umetukamata mapema sana hiyo.
Pigie Yesu Kristo makofi.
Amen.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Tayari maadui wa familia wamekamatwa tayari.
Yeah.
Kupitia hiyo dedication yako ya familia.
Aha.
Hey!
Hey.
Maadui leo wanapata kichapo katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
You know, that's why, I was teaching you about a family covenant. God said that time is coming.
Akasema wakati unakuja.
And time is now.
Wakati huo ni sasa.
Hebrew 8:8.
Ibrania 8:8.
When I'll make a new covenant with the house of Jacob, house of Israel, house of Judah.
Tafanya maagano mapya na nyumba ya Israeli, nyumba ya Juda.
When I will make, today is the day God planned to make a new covenant for your house
Ambapo leo siku Mungu amepanga maagano mapya kwa nyumba yako
and for your family.
na kwa familia yako.
House of Judah, house of Israel.
Nyumba ya Juda, nyumba ya Israeli.
It will not be like the old covenant.
Itakuwa kama maagano ya kale.
It is a new covenant.
Ni maagano mapya.
So the sacrifice that you are using to dedicate
Ile dhabihu unaitumia kutia wakfu
will destroy those covenants. They said you will be going forward and backwards.
enda mbele urudi nyuma.
You will die poor, die indebted.
Utakufa maskini, utakufa na madeni, hautaoleka,
You will not get married. You will not succeed in your family.
utafaulu katika familia,
You will die by sicknesses.
utakufa na magonjwa.
The moment you dedicate, those covenants are destroyed.
Unapotia wakfu, magano hayo yanaharibiwa.
A new covenant that will now begin to speak will say, you will fly to America.
Magano mapya anza kunena akisema, Amen.
The enemy in America is coming back today.
Adui Marekani anarudi.
Those who are fighting you are beginning to cry today.
Anapigana na wewe. Amen.
I am making them poor.
Aha.
I'm making you rich.
Amen.
You are becoming a millionaire.
Aha.
Your enemies are becoming paupers.
Yeah. Amen. Adui zako wanafanyika maskini.
You are beginning to succeed today.
Amen.
Your enemies are beginning to fail.
Aha. Amen.
Yeah. Yeah. Somebody shout, yes!
Amen.
Are you getting it?
Je, unaipata hii?
That's why I read you the Bible. It says in verse 24 that those who listen to this message are wise men
Unasikiza ujumbe huu ni wale wenye hekima
who are building their homes, their houses on the rock.
jenga nyumba zao juu ya mwamba.
When the problems come,
Changamoto zinapokuja
they will not sweep them away.
hazitawafagilia kwende mbali.
When the winds of problems come,
Upepo wa matatizo unapokuja
they will not destroy their families, their houses.
hataharibu familia zao ama nyumba zao.
Because they are wise.
Maana ni wenye hekima.
The rock is Jesus.
Ile mwamba ni Yesu.
You are dedicating to Jesus.
Unatia wakfu kwa Yesu.
How comes demons know she's carrying dedication of her family?
Kwa nini mapepo anajua kwamba anabeba ile kutia wakfu wa familia yake?
How did they know?
Walijuaje mapepo?
Because it is in the spirit.
Maana ni ya kiroho.
It is done by Jesus.
Nafanywa na Yesu Kristo.
Where did she come and sit and then the demons begin to manifest?
Alikuja akakaa, alafu mapepo yakaanza kudhihirika.
Who stepped on those devils
Nani aliyekanyaga hao mashetani?
that she wanted to run away?
Alikuwa anataka akimbie sasa.
It is Jesus.
Yesu Kristo.
It's the same yesterday.
Ni yule jana,
Today.
Hey.
leo, milele.
Hey.
Yes.
So, what I'm teaching you, if you are wise, you will dedicate your family today.
Kile ambacho nakufundisha, ukiwa mwerevu utatia wakfu familia yako leo.
But if you are foolish, you will see what I'm teaching you will not help you.
Lakini ukiwa mjinga utaona kile nakufundisha hakitakusaidia.
She's saved.
Ameokoka, anakuja kanisani,
Comes to church. But still the family covenants are pulling her behind.
magano ya familia yanamvuta nyuma bado.
That's why I would say there are covenants which are making you not to succeed. Although you are here, but things are not working the way you expect. Why?
Kwa nini? Na japo uko hapa na mambo hayafanyi vizuri vile unatarajia.
It's a family bondage.
Ile ni kifungo cha familia,
Family covenants.
yale maagano ya familia.
That is why God brought you here today.
Maana Mungu amekuleta hapa leo ukafanya maagano mapya,
To make a new covenant. That you may now begin to fly.
leo anze kwenda kimataifa,
Man may begin to locate you.
pesa zianze kukutana na wewe.
If you are jobless today, nobody's having a job in your family.
Kama hauna kazi leo, hakuna yote ile kazi katika familia yako.
God is giving you today in Jesus' name.
Mungu kupatia leo kwa jina la Yesu.
Nobody's driving a car in your family.
Kuna anaendesha katika familia
Receive it today in Jesus' name.
RC.
Today, all of you are landless.
Nyote hamna shamba, nyote hamna shamba.
You are squatters.
Ni watu ambao hamna shamba, mnapotia wakfu familia leo
As you dedicate your family. Today, I am making you a landlady, a landlord, landlady.
na kufanya uwe ambaye unamiliki. Amen.
May you be one, be one.
Awe mmoja wao.
The bigger you mean something is happening in now.
Amen.
Can somebody say my fire?
More fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
Somebody say Ororo.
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 So keep on dedicating your family. Abraham was one man who was very careful about raising altars for his family.
Abrahamu alikuwa mtu mmoja alikuwa na tahadhari ya kuinua madhabahu.
Apart from making covenants. So he also raised altars.
Pamoja na hiyo akainua madhabahu pia,
Why? Because he needed to break those altars against him because he came from a family of witchcraft.
sababu alitoka katika familia ya wachawi.
That's why Abraham in chapter 12 verse 7 and verse 8, the moment he accepted the call
Katika mlango wa 12 mstari wa 8, alipokubali mwito
and went where God sent him to go, the first thing is to raise an altar.
akaenda pale Mungu alimwambia aende, kile kitu cha kwanza ni kuinua madhabahu.
Can you read for them?
12 verse 7, the Lord appeared to Abram and said, to your offspring I give this land.
I give this land. Where you are here, I'm going to bless you.
Amen.
Kubariki hapo.
So he built an altar there to the Lord,
So he built an altar there. I say, he built. Why? Why did he build an altar there?
because the Lord had appeared to him.
To disconnect himself from the altars of witchcraft, from the family he came from.
From there he went on towards the hills east of Bethel and pitched his tent with Bethel on the west and Ai on the east.
And then again
There he built an altar to the Lord.
he built another altar.
To the Lord.
Not one, not two.
Mm-mm. No.
Sio mbili.
If you follow Abraham, he was building altar, altar, altar.
Alikuwa anajenga madhabahu, akijenga akijenga.
Why? He knew he was fighting altars.
Alijua anapigana na madhabahu.
He was fighting altars.
Alikuwa anapigana na madhabahu.
So keep on breaking and raising altars until you become very wealthy
Ile ya kuvunja madhabahu ukiinua mpaka uwe tajiri sana.
in livestock, in God.
Na katika dhahabu.
In chapter 13, verse 2.
Kwa mlango wa 13 mstari wa 2.
Abram had become very wealthy in livestock.
Why? Because he was a covenant-making man, an altar-building man.
Kwamba anajenga madhabahu, mtu mwenye unaweza ichonga familia yako.
You can shape your family. You can shape.
Unaweza ichonga familia.
You can shape your family.
Unaweza ichonga hiyo familia. Familia yako.
You just need to be taught well. If you follow what I'm teaching you,
Fuatilia na kuchokufundisha.
Even don't need apostle to lay hands on you.
Hitaji hata mtume akuwekelee mikono. Ah.
Things will just begin to happen miraculously.
Vitu vitaanza kutendeka kimiujiza tu.
Because the God of Abraham is not a joke.
Sababu Mungu Abraham.